Kuna dada mmoja akaja akaniambia wewe ni msanii, nikamwambia eh, nimekanambia hebu niimbie kidogo, nikamwimbia kaimbo kangu kadogo, akana nifariji, basi pambana tu utashinda na nini. Ananiwekea mikono yake begani nini. Oh Tina, Tina wangu Tina, oh Tina. Majina naitwa Bembele Magari, hayo ndo majina yangu, lakini majina ya sanaa natumia Jeremiah 100% mtoto wa Mama Mwamini. Kuhusu masuala ya muziki, kipindi nilipokuwaga mdogo mdogo nilikuwa napendaga kuimba imba hivyo, kwa naimba mashuleni, naimba hata na makanisani. Futa taratibu taratibu hivyo, kwa baadaye mwisho nikaamua kabisa kuamua kujihusisha na muziki. Lakini aliyeni inspire mpaka nikajikuta natengeneza nyimbo ambazo sio za kumtukuza Mungu, kuna msanii mmoja tulipendana naye alikuwa anaitwaga Pili, na kulikuwa na wimbo fulani wa Aslay na Nandy unaitwa Nasikia Raha. Kwa hiyo kuna muda tulikuwa tunaimbiana, yeye anageuka, mimi nakuwa Aslay, anageuka Nandy. Kwa hiyo alinizoeza hivyo, baada hapo sasa nikaanza na mimi kutengeneza manyimbo yangu sasa binafsi. Ilikuwa mwaka 2019 kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nakaa kitaa kimoja kinaitwaga Nyambuli hapo hivyo. Ndio tulipokutana huyo binti anaitwaga Pili Thomas. Baada ya hapo nilikujaga nikahamia mtaa mmoja unaitwa Machocho, nikakaa pale, kuna kanisa moja inaitwa PAG pale nikajiunga. Baadaye nikawa na sali sali na wale watu. Siku moja tu niliamua tu kutengeneza nyimbo inaitwa Gospel Hip Hop, na nilitengeneza nyimbo inaitwa Vigelegele. Basi nilivyoenda kuchana pale mistari, mpigeni Bwana shangwe na vigelegele, watu wakafurahi. Kwa hiyo nikawa naendelea na gospel, ila baadaye nilivyoondoka yale maeneo nilienda nikaengage na muziki wa kawaida sasa, tukutengeneza tena nyimbo za gospel. Niliotoka ni mazingira nikutana na vijana wengine, tukawa tuna rap nyimbo za kawaida. Kwa hiyo ikabidi tu nifanye muziki wa kawaida hivyo, kwa maana hata wa kwanza kunishika mkono nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza napenda Vigelegele, alikuwa ni mtu ambaye asali, alinipa hela shilingi kadhaa na nahisi kama 25,000 hivi niongezeaga. Na kurekodi kwa inatakiwa ngoma 50,000, na gharama na kusafiri na nini kwa inatakiwa kama 60,000 hivi. Kwa nikaongezea ongeza. Kwa hiyo niliona ili kumridhisha yule jamaa ilibidi tutengeneze ngoma nyingine tofauti na gospel. Mapokeo ya muziki kwa mwanzo ilikuwa ni changamoto, lakini kwa sasa hivi kidogo mapokeo ni mazuri, na mimi watu wananijua, wananitambua. Kuna muda mwingine napata hata mialiko ya kwenda mahali kwenda kuimba, na kwa kuwa mimi hapa naweza kufanya, kuna baadhi unakuta watu wanabishana na mimi kulingana na wanaponicheki kwanza venye nilivyo. Kwa kuna muda natakaga nifanye freestyle, niimbe kawaida kwanza, kwa hiyo bila hata kugusa vyombo. Kwa hiyo nikifanya kawaida watu nakuta sasa na appreciate kile ninachokifanya. Kuna watu wengine unakuta mtu mwingine haamini kile anachokisikia ambacho ni record, anataka asikie live kabisa prove. Kwa hiyo unakuta nafanya hivyo live, so watu wanapokea muziki wangu kabisa sasa hivi kawaida. Unakabiliana na watu mbalimbali, unajua kuna baadhi ya watu ambao wanaobeza watu ambao wana ulemavu fulani. Sasa cha msingi unachotaka kufanya ni kujikubali, umeona, kujikubali wewe mwenyewe. Kuna mahali pengine unaweza kaenda mtu mwingine akang'ang'ana asikupe nafasi, lakini sasa kulingana na mtu kama mimi hapa, mimi waga nakomaa. Yani kwa changamoto ni pale mwanzo unavyoanza. Kuna mtu mmoja aliwahi kuni challenge sana mpaka nikaichukia ile station. Nimewahi tu kushiriki kwenye show za watu mbalimbali, lakini kuna kipindi nimewahi kwenda kujaribu kushiriki Bongo Star Search pale Mwanza. Ilikuwa mwaka 2023 ikiwa inafanyika Rakai Hotel. Nilienda nikafanya vizuri, ila kuna changamoto fulani niliziona. Mimi kifupi mara nyingi mimi sinaga mtu ananishika mkono kivile. Mama yangu kuna muda ananisupport, sema ile tu ndo unavyoimba huku na kule, kuna baadhi mtu unaweza kaimba nyimbo akagusika akaniambia mwanangu hii ngoma ni kali, unashangaa amekuongeza hapo bukuteni 5,000 shingapi na mizunguko ya hapa na hapa. Lakini mimi sina mtu maalum kabisa ambaye eti kwamba ndo kampani yangu. Ile tu kutokana huku na huku, maana nikisikia labda kuna watu fulani mara nakusanyika napoimba mimi nazama hapo naibuka na mimi nang'ang'ana kibishibishi, nikipata hata 15,000 nashukuru Mungu kuona naiendelezo na unga unga napata hela. Naweza nikazama kwenye karusi nikafanya kitu, nikipata kitu fulani naunganisha nafanya muziki wangu. Na mama yangu muda fulani kampana kubwa sana katika watu ambao wameniinspire kwenye masuala haya ya muziki. Ni mama yangu anafanya pakubwa, maana nikimwambia kitu kwanza hanipingi. Nakumbuka kuna kipindi fulani nilimwambia na mpango kwenda kurekodi Bunda. Nilikuwa na hela kidogo sana. Mama alisamini kuuza gunia lake la mahindi. Nikaenda nikauza. Ili ilisababisha baadhi ya watu Hawakuichukulia vizuri, baadhi ya wadogo zangu walidisi sana nini, lakini mamangu mwenyewe hakujali hilo. Kwa hiyo katika watu ambao hata kama nikija kufika hatua nikapiga hatua kwenye muziki wangu, mtu wa kumkumbuka wa kwanza ni mama, maana hakujali zile kelele zilizopigwa huko nyuma, maana ndio ilikuwa ni mwanzo kwanza. Wimbo wangu wa kwanza nimefanya kazi kwa Chief Maker pale Chief Music. Ulikuwa unaitwa tu Jeremiah. Ule wimbo mimi mwenyewe tu nilikuwa najisifia, mimi napenda vigelegele majigambo, maana kipindi kile, yani kipindi rekodi wimbo zile hasira bado zilikuwa zimo mle ndani. Kwa hiyo nilikuwa najigamba yani kwa push chini wala wanaonionyesha dharau. Kwa hiyo ile nyimbo nitengeneza tu nyimbo fulani ya majigambo, ingawa kuna vitu mle ndani napenda vigelegele, sipendi kelele. Yani mle nilikuwa najigamba tu mwenyewe jinsi nilivyo, na pia nilikuwa naonyesha wale wanaonibeza kwa mimi ni king. So mtakuchukuliwa poa. Aya, kuna akasema ambapo nilianza Jeremiah mtoto wa mama muumini napenda vigelegele, I'm not a liar, mtoto wa mama muumini napenda wote twende mbele. Alafu kuna ka verse kamoja akasema, I'm Jeremiah mtoto wa mama muumini, I'm Jeremiah mtoto wa mama muumini, sipendi kimbelembele, sipendi kihelehele, napenda vigelege. Mwenzako akifanikiwa usipige vigelegele. Ilikuwa ni hivyo. Yeah, nyimbo fulani ambapo najigamba tu sana nini kuonyesha uwezo wangu jinsi nilivyo, watu wasinichukulie poa. Kwa sasa hivi nimerekodi nyimbo kama 8. Yeah, nimerekodi nyimbo 8. Kwa nyimbo ya kwanza ambayo nirekodi inaitwa Jeremiah. Nyimbo ya pili ambayo nirekodi inaitwa Mwanalembo ya Kisukuma, nirekodia Ramadi. Nyimbo ya tatu nirekodi inaitwa Heri Wenye Moyo Safi, na nyimbo moja inaitwa Maria. Nikaja nimerekodi nyimbo moja inaitwa Nikumbuke, nimefanya kazi na David Fana. Kuna nyimbo moja inaitwa Tina. Nimekuja nimerekodi nyimbo moja inaitwa Ntapambana. Baadaye pia kuna ngoma nimerekodi inaitwa Umutima Gwange. Na nyimbo nyingine tumefanya collab na kaka mmoja mgumu inaitwa Mangaiko, tumefanya remix ya Muungano ambapo ndani mimi nimechana. Zote nazipenda, ila labda nyimbo nayoipenda labda ni ya sasa hivi inaitwa Umutima Gwange. Ya mwaka huu. Ambayo nimeimba kwa lugha tofauti tofauti, ambayo inaanza Umutima gwange gukwagala nkema kwenga mwakala bange bale haya wasagala wabetelwa nale butagala umutima gwange gukwagala nkema kwenga mwakala bange bale haya wasagala wabetelwa nale budagala nikukunda baby nakupenda mama nikukunda cyane obizenke onube. First day nilipokuona nilikuwa na uma homa nkajihisi nimepona kweli manzi weni noma brother meni wanako ukipita unatingisha so Singida Dodoma. Ni moja ya ngoma ambayo naipenda sana ngoma yangu sasa hivi. Tu ile unajua unapofanya kitu, mimi napenda kuna kaka mmoja anaitwa Linux na sio kwa Kigoma. Kuna kangoma kake fulani alipiga kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, tamagoti ningepiga nisahili wako msamaha, ningekuomba upunguze hasira. Ukisikia ule wimbo kuna mahali fulani alikuwa anaweka na maneno ya Kiruga pale yani. Kwa na mimi nikapenda ule mfumo wake, kwa kuna muda mwingine kumbe kuna umuhimu pia kupitisha pitisha maneno fulani hivi ya Kiruga ili akisikia lugha fulani na apate hamasa, kumbe nayo mtu naye ni wa kwetu kwetu hivi. Yani kwa aliyeni inspire nikapenda penda hayo mambo ni Linux wa Kigoma. Hayo maneno tu niliyasikia, kuna nilikuwa nasikia kwenye media wanayaongelea ni kuagala ni kupenda, kwa hiyo nilikuwa nachukua naunganisha unganisha, kwa nikaunga tu nikatia maneno machache hapo. Wimbo ambao umetokea kupenda huwa Mtima Gwange ni mwaka huu sijautambulisha, ila producer wangu mwenyewe na watu wengine wa mtaani kwa mara ya kwanza pale kwao tu, kwa sababu wa mtaani kwangu hawajausikia, aliupenda sana, alikuwa anaupiga mara kwa mara. Mimi mwenyewe binafsi ilinipa kushangaa, maana katika nyimbo nyingine alikuwa, lakini walikuwa anaupiga mno sana. Hata juzi penyewe amenipigia simu anakuambia niko hapa tu nasikiza wimbo wake. Kwa watu wengine hawajaupata, ile producer wangu mwenyewe wimbo anaupenda sana. Lakini wimbo ambao mtaani anaujua na anaupenda, kuna wimbo unaitwa Nikumbuke na wimbo unaitwa Tina. Sio kwamba napenda nyimbo za mapenzi, muda mwingine tu yani Baadhi ya nyimbo natengeneza kutokana na historia mtu alichokutendea. Unaweza kukutana na mtu kakufanyia mambo mazuri, basi sasa kama ni msichana basi ndio hivyo unafanya. Maana nakumbuka hata kuna mtu mmoja anaitwa Marijani Rajabu. Marijani Rajabu nakumbuka kwenye simulizi yake moja aliwahi kwenda Mwanza akakaa hoteli moja hivi. Sasa kuna dada mmoja aliona hafai, yani yeye kama msanii mkubwa hafai kukaa kwenye ile hoteli, akaamua kumtoa na kumweka kwenye hoteli nyingine. Kwa hiyo Marijani Rajabu alipotoka pale, aliporudi Dar es Salaam ndo akatengeneza wimbo unaitwa Mpenzi Aisha, mimi nakuita mama. Kwa hiyo na mimi natengenezaga nyimbo kulingana na matukio. Unaweza ukaenda mahali ukakutana na msichana akakufanyia jambo fulani, basi lazima na uweke ka ukumbusho kwamba bana nikutana na huyu akanifanyia hivi, basi nifanye kitu kwa ajili yake. Ni matukio ambayo nimekutana nayo nini, basi tena nikaamua tu niweke ukumbusho hivyo. Tena hii nyimbo nakumbuka nilikuwa nimeendaga Mwanza kipindi cha mwaka 2023. Nikawa nimeenda pale Mwanza, kuna mahali nifikia sasa, nikawa napiga piga mazoezi kwa ajili ya kesho yake kuamkia kwenye Bongo Star Search. Sasa kipindi niko hapo, kuna dada mmoja akaja akaniambia wewe ni msanii, nikamwambia nimekuja kwa sababu ya malengo ya kwenda kushiriki hilo tamasha la Bongo Star Search chini kwaje. Akaniambia hebu niimbie kidogo, nikamwimbia kaimbo kangu kadogo, akana nifariji, basi pambana tu utashinda na nini. Ananiwekea mikono yake begani nini. Da, mimi mwenyewe binafsi nikazuzuka sana na ile mikono yake. Kwa akaniaga hapo. Baadaye kuna nikamuuliza je, unaitwa nani? Akaniambia naitwa Tina. Sasa kulingana na ile hamasa kunihamasisha na kunitia moyo, nikasema basi naweka kitu kama ukumbusho. Kwa nikatengeneza ngoma inaitwa Tina wangu. Anapenda tu kile kikorasi chake na pale mwanzo ambapo naanza Tina wangu Tina, oh Tina, Tina wangu Tina, oh Tina, Tina wangu Tina, na pale olonobiza nubebe Tina, nolonaje mpaka China, batoni boja maswali mengi konguno ole na lina, nolonaje kompina bashabiki pie bakobina, konguno aona kolonjangwa niko tena waikonuna Tina. Kwa sababu bado kidogo sijajitangaza, maana changamoto ilikuwa ni simu ya mkononi. Watu wananiambia ili ufanye mambo makubwa lazima uwe na smartphone, mambo wanasema smart mtandaoni nini, mambo kama hayo. Kwa nahisi baadaye baadaye najipanga na mimi sasa, maana nimeshapata kasimu kangu kwa kawaida ka smartphone, nitaweka na mimi watu wataanza kunipatapata kwenye mitandao ya kijamii kwa jina tu la Jeremiah mtoto wa mama Mwamini. Mimi kuna muda mwingine, ingawa kuna program moja ambayo inaitwa Talkback, mtu unaweza kutumia kwa mtu asiyeona. Lakini mimi bado hiyo program sianza kujifunza, bado natumia tumia kawaida na naangalia angalia, najaribu kukaza macho hivyo polepole naangalia. Hivyo. Mtu ambaye anahitaji kunishika mkono, mimi namkaribisha tu, tunaweza tukawasiliana kwa sababu bado sianza kupatikana kwenye ma social media, naweza akanitafuta kwenye namba yangu ya simu ambayo hiyo namba pia ipo WhatsApp, ambayo namba yangu ni 0775 84 10 78. Ukiwasiliana hiyo namba tunaongea, tunafanya mambo yanakuwa too good.